Ilikuwa lazima ikuwe peke yake, ndiposa mtu yeyote asiwahi fikiria ati ni kiatu ya kuvaa avae.
What?
Ilikuwa lazima ikuwe hivyo peke yake, ndio mtu yeyote asiwahi vaa. Na ndio maana unaona imewekwa katika karibu na mlango, inakuanga imeshika wenye wako kwa hii nyumba, akili zao kabisa zilifungiwa mahali hapa. Na ndio maana ukilala mahali hapa ufikiririangi kukuwa na mwanamke, hujaifikiriria hata kuoa.
Hey, hata mamake alimuuliza kwenye airport.
What?
Hii karatasi yenye ulipewa na ukaweka mahali hapa ilikuwa ni ya kukufunga.
Kujeni mpate solution kwa Angie B. Mapenzi ya siku hizi mingi ni ya kudanganyana.
Mnaweza nifuata tuendelee na kutoa hizi vitu ndiposa tuzichome na tukamilishe mambo ya uganga katika hii compound inaweza kufikia kikomo katika jina la Yesu.
Amen.
Hayo si mambo ya kukupa huzuni, Becky. Mungu wako na atakutendea na atakupigania. Utaweza kupata haki yako na Mungu atakutendea. Bwanako amekuwa akikudanganya, anaendelea na kujenga, lakini I'm sorry to tell you that pesa mingi hajakuwa akiitumia kwa hiyo kazi ya ujenzi.
What?
Najua alitaka akikwambia ama anajenga uweze kumbelieve. Kuna venye alitengenezewa tiles zikawekwa katika chupa na zikaekelewa mahali fulani, ndiposa hizo tiles zilipelekwa kwa huyo mganga, kuna venye alizifanyia, ndio akikwambia anaendelea na kujenga unambelieve, lakini hakukuwa anajenga.
This son of a bitch, he will hear from me. I won't take it easy on him.
Be calm, Madam Becky.
Alifanya tu mambo machache sana. Pesa yake mingi imekuwa inaishia kwa starehe na ulevi, lakini Mungu atakupa, atakutendea.
You mean to say that I've been working my whole life, thinking that when I one day I return home, I will get something at least where I can hold on with my hands. But there is nothing at all. Why? Why? Why is this man doing all this to me? Why? I'm the one suffering, yet he is enjoying everything. Why? Even my kids are not enjoying anything. Why? Why? He will answer all these questions.
Jambo moja yenye ningependa kukufahamisha ni kwamba hicho kilio chenye kiko kwa machozi yako kimeweza kufika mwisho. Na Mungu atakupea furaha katika maisha yako.
Amen. Amen.
Hautawahi lia tena. Niko hapa nikusaidie, nikutatulie mashida zako, na hata kabla nikuje kumalizana na kazi yako nikupe kinga, na hautaifanya hayo mambo hayatai kufanyikia tena katika maisha yako.
Amen. Thank you. Amen. And may God bless you so much.
Yeah.
Thank you. I don't know what I could have done without you. My life would have been a mess. But thank you. May God reward you. Thank you.
Ningeomba muweze kunigojea mahali hapo ndiposa nitoe vitu zenye ziko hapa juu. Kando na hizo zenye nimewaambia za zenye alifanyiwa ndiposa asiweze kufahamu ama bwanake hajengi, kuna vitu zingine zenye zimekelewa mahali fulani na zilikuwa ni za kuzuia wanawake wenye ako na wao kwa nyumba wasiwahi pata mimba.
What?
Wasiwahi pata mimba ama kwa kibahati mbaya mtu akipata mimba inajitoa yenyewe.
What?
Na juu iko na nguvu sana, ndio maana sitaki muweze kukaribia mahali hapo. Nataka msimame tu mahali hapo, mahali penye mtakuwa na usalama na Mungu ataweza kutenda.
Amen.
This man is evil.
Shindwe in the mighty name of Jesus. Mungu wangu na Baba yangu, naomba ukaweze kunitangulia. Siwezi bila wewe. In the mighty name of Jesus. I command you. 1. I command you. 2. I command you. 3. I command you. 4. I command you. 5. I command you. 6. I command you. 7. Mungu na aweze kutusaidia na akaweze kuniongezea nguvu ya kuweza kutenda kazi yake.
Amen.
Juu hapa si mchezo. Kama uonavyo, hizi ni zenye nilikwambia, zenye alikuwa usiweze kuziguza juu sijakupea bado ruhusa ya kuziguza. Zenye ameweza zilitengenezwa ndio hao wanawake wasiweze kupata mimba. Na pia hizi ni zenye alikuwa anakudanganya anaendelea na kujenga, hakukuwa anajenga.
Daktari, nao ni makelele ya nini ambayo nayasikia?
Hapo ndio nilikuwa nakuja sasa niwaelezee venye tumeweza tukiwa nje niliwaambia kwa hii nyumba kuna mganga mwenye amepewa room katika hii nyumba, na venye tumeweza kuingia mahali hapa ameweza kufahamu kwamba kuna nguvu zingine zenye zimekuja kupigana na nguvu zile zake. Ameweza yeye ndo anafahamu kana kwamba kuna watu wameingia mahali hapa juu anasikia nguvu zake zimeanza kutingishwa.
Kutingika.
Lakini watu wengine wenye wako hapo nimeshashika akili zao hawatufahamu ama tuko hapa. Lakini pia yeye asiwashtue juu bado nguvu zake ziko kidogo, haziwezi pigana na nguvu za Mungu aliye juu, na Mungu ataenda kututendea.
Amen. Amen.
Amen.
Msishtuke na hayo, msikuwe na wasiwasi na hayo, Mungu ataweza kututendea.
Amen.
Daktari, I'm still pleading with you. Please save my family.
Niko na wewe mpaka dakika ya mwisho, sitakuacha.
Thank you.
Lazima nikusaidie juu uliweza kutafuta Angie B na akaniita mahali hapa.
Thank you. Thank you. Thank you, Angie.
Na jambo letu muhimu linakuwa ni kuhakikisha tumerudisha amani kwa roho zilizovunjika, kukurudishia furaha yako. Kwa hivyo siwezi toka hapa kabla sijakamilisha kazi yako, mradi tu uweze kufuata masharti ambayo nitaweza kukupa na utaweza kusaidika, na Mungu atatenda kama Mungu.
Amen.
Angie B, thank you. You are a very, very good friend. And you are a very great friend.
Thank you.
I really, may Almighty God bless you for me.
Ningeomba twende katika hili chumba ndiposa niwafungulilie tuweze kuingia ndani, mkaweze kuona vile mambo yanavyofanyika huko ndani.
Na Mungu atatenda. Kuna mambo ya kishetani yenye yanaendelea kwa hiyo nyumba. Tutampata huyo mganga amewakisha candles.
What?
We?
Hizo candles zinakaanga hivyo zimewakishwa 24/7, hazizimangi.
Ai. Kwa nyumba yetu na hatujui.
Na hamwezi jua juu akili zenu zilikuwa zimeshikwa, hamungeweza kufahamu hilo.
Ai. We, aki tusaidie aki.
Nitaweza kuwasaidia. Niko hapa kwa ajili ya kuwasaidia nyinyi.
Aki tutafurahi ukitusaidia.
Hizi vitu zenye naziekelea hapa, naomba tafadhali msiweze kuziguza juu bado sijazi mpaka nizichome. Na napendanga nikiambia watu waweze kufuata masharti juu mkiweza kuziguza zitawaletea mavitu mbaya. So kama mnataka afya yenu na ikuwe katika usalama, muweze kufuata yale na waagiza.
Sawa.
Unasikia wewe usishikashike tunashikashikanga vitu hivyo hivyo. Umesikia tumeambiwa? Eh, usishike kitu yoyote.
Ningeomba msimame mahali hapo ndiposa niweze kutakasa hili nyumba, tuweze kuingia. Tukiingia msihatike, mkuwe mko sawa, usalama wenu ukuwe usalama.
Asante.
Asante.
I command you to get out in the mighty name of Jesus.
Amen.
I command you to get out in the mighty name of Jesus. I command you to get out in the mighty name of Jesus.
Amen.
We need peace, we need harmony.
Amen.
Kabla hata hamjaweza kuingia katika hili nyumba, kunalo jambo lingine ambalo Mungu ameweza kunifahamisha na lazima tulitatue kabla hatujaingia, juu liko katika mlango, na tukiingia tuliache hapa nje, itakuwa pia itafanya akili zenu zikuwe zimeshikwa. So ni lazima nilitoe mahali hapo ndiposa nikaweze kutakasa hilo nyumba. Juu bado likiwa hapo bado litatupa changamoto. Kunayo kiatu iliyo mahali hapa, mnafanyanga usafi na mnaiacha hapo. Unasongesha, unafagia na unairudisha mahali hapo. Hujaijua ni kwa nini hujaifikiria kuiweka katika dustbin. Na ungeiweka katika dustbin juu iliwekwa hapo na sababu.
Hey.
We? Ai.
Kuna mengi sana yenye naendelea na kuwazungumzia na yenye mtaona.
What?
Unatoanga, unafagia na unairudisha mahali hapo juu kwenye ilienda na ikatengenezewa, ilikuwa ikaange hapo kwa mlango na ilizubaisha kila mtu mwenye haitawahi, hakuna mtu mwenye alikuwa afikiririe kuitoa mahali hapo.
Wana iko peke yake.
Ilikuwa lazima ikuwe peke yake ndiposa mtu yeyote asiwahi fikiria ati ni kiatu ya kuvaa avae.
What?
We? Ai.
Ilikuwa lazima ikuwe hivyo peke yake ndio mtu yeyote asiwahi vaa. Na ndio maana unaona imewekwa katika karibu na mlango, inakuanga imeshika wenye wako kwa hii nyumba, akili zao kabisa zilifungiwa mahali hapa.
Hey.
Eish.
Na ingekuwa ilitolewa mahali hapa, ingefanya at least akili zao zianze kuona mbali.
Daktari litoe.
Ndio maana ilifanyiwa yenye ilifanyiwa na mganga na ikawekwa mahali hapa, isiwahi toka mahali hapa.
Eish.
Lakini nitaweza kuichoma, nikichoma vitu zingine nitaweza kuichoma. Shukuru Mungu nimeweza kuiona kabla tujaingia kwa hilo nyumba.
Amen.
Juu tungeingia kwa hilo nyumba, nyinyi pia akili zenu zingekuwa zimefungwa na hii kiatu.
Amen.
Ai.
Mungu na awape nguvu. Juu hapa ndani si mchezo. Si mchezo kabisa. So
Na naona nyumba yenyewe ni smart. Yani mtu ana yani guy, Madam Becky, you did your best, but your man decided to disappoint you.
I tried.
This house looks nice.
This is a total disappointment.
Ni smart, hii nyumba yetu inakuanga smart sana sana, hata mkiingia ndani mtaona.
Ni smart. Na hey, wa nyumba kama hii Nairobi, umenunua nyumba Madam Becky the way you told me. Then Amana anaamua tu kulete wanawake hapa.
Yani disappointment after the other.
I'm so sorry. I feel your pain.
nafungulisha hii nyumba katika jina la Yesu.
Amen.
Nafungulisha hii nyumba katika jina la Yesu.
Amen.
Nafungulisha hii nyumba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
May you receive glory.
Amen.
Tunaweza ingia, lakini mkumbuke nimewaambia muweze kufuata masharti yangu, ndiposa usalama wenu kaweze kukua usawa.
Daktari, tukufuate?
Mnaweza nifuata
Okay.
ndiposa mshuhudie mambo yenye yamekuwa yakiendelea hapa nyinyi wenyewe.
Okay. Jikoni.
Huku ni jikoni.
Najua umemiss nyumba yako Madam Becky.
Kabisa, but as you can see, now I don't have any freedom in my own house. This is a total disappointment.
Nikiangalia katika kioo changu huku kuko sawa, hakuna vitu zenye zimeweza kuwekwa katika hili chumba.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Mnaweza tu kunifuata. Kuna watu wenye wako juu lakini hawezi tufahamu ama tuko mahali hapa. Kuna chumba chenye kijana wako analalanga. Pia naomba niingie ndiposa niweze kuhakikisha ama mambo yako sawa.
Okay.
Okay. Okay. Huku ndio wanalalanga.
Huku ndio kijana yake analalanga.
Hey. Madam Becky, you have a nice house. It looks good.
Thank you.
Yeah, it looks nice.
But it's good for no use. For no use. I don't have any freedom. This time now venye tumeingia ningeshaingia niwapikie at least kakitu. But sasa hakuna, ni shetani tu.
Hili karatasi mbona umeikubalisha kukua mahali hapo? Ama ulifikiria tu ni ya kawaida kukua mahali hapa?
Kelvin, jibu swali.
Dad ndiye aliniambia niweke hiyo karatasi hapo.
Ilikuwa na sababu yenye alikupea uweze kuiweka mahali hapa?
Hakunipatia sababu. Alisema tu nichome hapo.
Na angekupea sababu juu ilikuwa ni siri yake na mganga. Kuna venye ilikuwa imetengenezwa. Na ndio maana ukilala mahali hapa ufikiriangi kukua na mwanamke, hujaifikiriria hata kuoa.
Hey, hata mamake alimuuliza kwenye airport.
What?
Hii karatasi yenye ulipewa na ukaweka mahali hapa ilikuwa ni ya kukufunga. Kazi yako tu ni ulevi, lakini hutaifikiriria kuoa ama ati kukuwa na mwanamke karibu na wewe.
This man is really ruining everything.
Lakini nitaweza kuichoma na Mungu ataweza kutenda kama Mungu, na nitaweza kukufungua,
Amen.
Amen.
nikurudishie hata nguvu zako za kiume juu walikuwa wamekunyang'anya nguvu zako za kiume.
What?
Kai.
Vile sasa hii karatasi venye inamzuia akuwe afikiriri mambo na wanawake, nguvu zake pia za kiume waliweza kuzitoa. So usishtuke na hilo, nitaweza kumsaidia.
Kelvin, Kelvin, your own father wanted to turn you to an impotent. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God.
Mungu atakusaidia.
What is this?
Nitaweza kukurudishia nguvu zako na nitaweza kukusaidia.
Amen.
Kuwa tu na uaminifu na kazi yangu. Hilo ni jambo kidogo sana mbele za Mungu.
Amen.
Ningeomba muweze kunifuata.
Well, it's not easy.
Hapa ndio sitting. Mungu na akawatendee.
Hapa ndio sitting room. Okay.
Pesa zako aliweza kukuambia ati anaendelea na kudecorate nyumba, akaenda akanunua hiyo saa. Hii saa unaona hata haifanyi.
Yeah.
Wenye wanaingia katika hii nyumba wanaona ni decoration. Si decoration. Hiyo nyumba hii saa wenye imewekwa mahali hapo imeweza kukamata pia wenye wanaishingi hapa, watu wenye wanaishingi hapa wameweza kushikiwa vitu mingi sana zenye zimewazubaisha akili yao. Akili yao iko tu hivyo round kama uonavyo hiyo saa. Wao wakiona wanafikiria tu ni decoration.
Daktari, niko na swali. Ulisema pale nje?
Hii saa kabla uniulize, wacha nimalize na kazi yangu alafu nitakupa ruhusa.
Sawa, ni sawa, ni sawa.
Kabla uende kusafiri kwenda USA, haukuiacha hapo.
Yeah.
Na unaona walikuwa wanabishana juu kuna mganga venye alikuwa amemwelezea venye atakuja kuiweka mahali hapo, kuna venye hakufuata masharti, ndiposa ikaweza kupasuka upande mmoja na akairudisha tena kwa mganga, ndiposa akaweza kumpea masharti yengine yenye alileta na akaiweka sasa mahali hapo.
We?
Nitaweza kuitoa pia na Mungu ataweza kutenda kama Mungu.
Amen.
Tunaweza enda katika bedrooms niwaonyeshe kile chumba chenye mganga alipewa, chenye
Where? Huku.
mnaishingi na mganga, imagine katika hili nyumba na hamjaijifahamu.
Hatujaijua. Kai. Where?
Mtaweza kushuhudia nyinyi wenyewe. Hapa ni dining, na kama nionavyo katika kioo yangu pako sawa, mambo yako sawa mahali hapa, hakuna kitu mbaya yenye imewekwa mahali hapa.
Daktari,
Mahali nasikia nguvu zangu zinabishana na nguvu zingine ni juu.
take me there. I want to see that imbecile.
Usiende kwa haraka, bora tu kuwe nyuma yangu, juu ukitangulia hautaweza. Wacha nikutangulie ndiposa ukakue na usalama.